Matumaini yangu kwamba umeshinda vyema. Hujambo na karibu. Hii ni AFRICA Live, habari muhimu, ripoti na makala yanayoangazia zaidi habari za Afrika. Miongoni mwa mengi utakayosikia ni pamoja na Rais wa Marekani Donald Trump ameendelea kukosoa uteuzi wa Seneta Kamala Harris kama mgombea mwenza wa Joe Biden. Wizara ya Afya ya Urusi imesema chanjo yake dhidi ya virusi vya korona huenda ikatolewa kwa wahudumu wa afya ndani ya wiki chache zijazo. Uhusiano baina ya Rwanda na Burundi waingia maji, rais mpya wa Burundi akionekana kutochangamkia uhusiano huo. Na michezoni, Gareth Bale amesema hana nia kuondoka Real Madrid. Mimi ni Chris Sambu. Kwanza ni habari muhimu za dunia ukisomewa na Duncan Maishe.
Korea. Shirika la utafiti la Marekani linasema kwamba picha za satellite zinaonyesha kuwa mafuriko ya hivi karibuni nchini Korea Kaskazini huenda yaliharibu nyumba zilizounganishwa na kinu kikuu cha kutengeneza silaha za nuklia nchini humo. Watafiti wa wavuti wa 38 Kaskazini unaofuatilia masuala ya Korea Kaskazini wanasema kwamba picha za satellite zilizopigwa kati ya Agosti 6 na 11 zinaonyesha kwamba kituo cha utafiti wa sayansi cha Yongbyon ambacho kina mifumo ya kupooza silaha za nyuklia kimeathiriwa na mafuriko hayo. Mexico. Argentina na Mexico zinashirikiana na maabara ya Uswizi kwa jina la AstraZeneca katika kufanyia majaribio chanjo dhidi ya virusi vya korona. Argentina itatengeneza chanjo hiyo huku Mexico ikishughulikia namna ya kuiweka katika chupa na kuisafirisha katika kanda hiyo isipokuwa Brazil. Ushirikiano huo unalenga kutengeneza chanjo kati ya milioni 150 na 250 kwa watu wote wa Latin America ifikapo katikati ya mwaka 2021. Chanjo hiyo imetayarishwa na chuo kikuu cha Oxford na ni mojawapo ya chanjo zinazofanyiwa majaribio kote duniani. Slovenia. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo anakutana na viongozi wa Slovenia wanakotarajiwa kusaini maamuzi ya pamoja kuhusu huduma ya intaneti ya kasi ya 5G. Nchi za Ulaya zikiwemo Poland na Jamhuri ya Czech zimesaini makubaliano na Marekani ambayo yamewezesha wajenzi wa mitambo hiyo kufanya kazi yao bila kuingiliwa na serikali za nje ambazo hazina uchunguzi huru wa mahakama, hatua ambayo haihusishi Uchina. Ziara ya Pompeo nchini Slovenia ni ya kwanza kwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani tangu mwaka 2011. Belarus. Waandamanaji wamejitokeza kwenye barabara za Belarus kwa siku ya tano mfululizo wakipinga matokeo ya uchaguzi mkuu wanaodai umekumbwa na udanganyifu ili kuendeleza utawala wa kibabe. Mjini Minski, wanawake wamebeba maua na kupanga foleni ndefu kuonesha umoja kwenye barabara yenye shughuli nyingi katika maandamano ya amani. Maelfu ya watu wamekuwa wakiandamana tangu Jumapili wakitaka hesabu ya kura kurudiwa. Rais Alexander Lukashenko alipata ushindi mkubwa wa asilimia 80. Polisi wamekuwa wakitumia vurugu, gesi ya kutoa machozi na risasi za mpira kuwatawanya waandamanaji. Wizara ya mambo ya ndani ya Belarus inasema kwamba mtu mmoja amefariki na wengine 6,000 kujeruhiwa katika maandamano hayo. Taiwan. Serikali ya Taiwan imetangaza bajeti ongezeko la dola bilioni 1.4 kwa ajili ya ulinzi wa taifa mwaka ujao, huku China ikitoa maelezo zaidi kuhusu mazoezi ya kijeshi karibu na kisiwa hicho cha kidemokrasia. China imeongeza kasi ya mazoezi yake ya kijeshi karibu na Taiwan ambayo inachukuliwa kama mkoa uliojiondoa kutoka kwa Uchina. Mnamo siku ya Jumatatu, Taiwan ilisema kwamba wapiganaji wa Uchina walivuka mpaka wa Taiwan, siku ambayo waziri wa afya wa Marekani Alex Azar alikutana na Rais Tsai Ing-wen. Baraza la mawaziri la Taiwan limependekeza kutumia dola za Taiwan bilioni 453.4 kwa ajili ya ulinzi kuanzia Januari mwaka ujao, ikilinganishwa na dola 411.3 za mwaka huu, ikiwa ni ongezeko la asilimia 10.2.
Naam, Duncan Maishe amekusomea taarifa za dunia. Sasa tugeukie ripoti za waandishi wetu na tunaanzia Urusi. Wizara ya Afya ya Urusi imesema chanjo yake dhidi ya virusi vya korona huenda ikatolewa kwa wahudumu wa afya ndani ya wiki chache zijazo, huku nchi kadhaa ikiwemo Marekani zikitilia shaka chanjo hiyo. Waziri wa Afya wa Urusi Mikhail Murashko amesema kwamba chanjo dhidi ya virusi vya korona itatolewa kwanza kwa wataalamu wa afya. Urusi inashikilia nafasi ya 4 kuwa na idadi kubwa ya maambukizi ya kirusi hicho na kuwa na visa 900,000. Kelly Ogome anaripoti kamili.
Waziri wa Afya wa Ujerumani ametangaza kuwa Ujerumani Itatoa chanjo yake ya kwanza dhidi ya virusi vya korona hivi karibuni, japo hakutaja ni lini chanjo hiyo itaanza kutolewa. Wanasayansi duniani wamekuwa katika mbio za kutengeneza chanjo dhidi ya virusi hivyo, huku Urusi ikitangaza hapo Jumanne kwamba imepata chanjo hiyo na hata kuanza kuifanyia mazoezi kwa watu, hatua ambayo imezua mjadala mkali miongoni mwa wanasayansi kuhusu kasi ya Urusi kuidhinisha matumizi ya chanjo hiyo kwa muda mfupi. Chanjo hiyo imepewa jina la Sputnik, jina la mwanaume wa kwanza kurusha satelaiti katika obiti, ikiwa ni mafanikio ya programu ya anga enzi za Kisovieti miaka 1950 dhidi ya mahasimu wao Marekani. Waziri wa afya wa Marekani Alex Azar ameelezea wasiwasi wake juu ya madai ya Urusi kuwa taifa la kwanza kupata chanjo ya virusi vya korona, akisema hakuna data za kutosha kuhusu majaribio ya awali. Azar ametoa kauli hiyo Jumatano wakati alipohitimisha ziara yake huko Taiwan. Marekani ni taifa ambalo limeathirika zaidi na janga hilo kwa kuwa na maambukizi karibu milioni 5.1 na vifo zaidi ya 163,000. Nayo wizara ya afya nchini Iran imeonya juu ya matumizi ya chanjo hiyo, ambapo msemaji wake Kainush Jafar amesema kwamba kabla ya majaribio yote ya kliniki kukamilika, utumiaji wa chanjo ni kama kutafuta matatizo na kwa hivyo ni hatari. Kama ilivyo katika nchi nyingine, Iran nayo inaifanyia kazi chanjo yake. Israel kwa upande wake imedai kuwa inathamini chanjo hiyo ya Urusi, hivyo basi itaanza kufanya mazungumzo na taifa hilo kuhusu kuinunua. Wakati baadhi ya mataifa yakitilia shaka chanjo hiyo ya Urusi, Rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte amesema kuwa amejitolea kuijaribu. Ufilipino, taifa lenye watu milioni 1.7, lina visa vya maambukizi 143,000, hii ikiwa ni ya pili katika ukanda wa kusini mashariki mwa Asia baada ya Indonesia. Nikiripotia AFRICA Live, mimi ni Kelly Ogome.
Rais wa Marekani Donald Trump ameendelea kukosoa uteuzi wa Seneta Kamala Harris kama mgombea mwenza wa Joe Biden katika uchaguzi wa Novemba, akisema kuwa umekwenda kombo. Biden aliyemtaja Kamala Harris kama mwanamke asiyogopa na mtumishi wa umma aliyetukuka. Christine Kamau anaripoti zaidi.
Kamala Harris mwenye umri wa miaka 55 anaweza kuwavutia zaidi wanawake na vijana, hasa kutokea kwenye viunga vya mijini ambao uchunguzi wa maoni unaonyesha kwamba wamekuwa wakimkimbia Trump. Hata hivyo, Trump mwenyewe ameukosoa vikali uteuzi huo, akimtaja mwanasheria huyo aliyegeuka kuwa mwanasiasa kama mtu mwoga na asiyefaa. Trump amesema kwamba Harris alikuwa mmoja wa watu waliotabiriwa kuwa na nafasi ya kushinda, lakini alichofanya ni kuwa baada ya watu kumjua akaporomoka. Alimalizia na 2% na yumkini chini ya hapo, kisha akakimbia. Ukweli ni kwamba Kamala Harris hakuwahi kutoa kauli hiyo wakati alipokuwa kwenye mdahalo wa kuwania uteuzi wa kugombea urais kwa chama cha Democrat, na badala yake alisema kwamba kabla hajamkosoa kwa jinsi Biden alivyokuwa akipinga sera zinazoondosha mfumo wa ubaguzi kwenye skuli. Debbie Walsh, mkurugenzi wa kituo cha wanawake wa Kimarekani na siasa cha chuo kikuu cha Rutgers, amemwelezea Kamala Harris kama chaguo bora kabisa kwa makamu wa rais wa Marekani. Harris anakuwa mwanamke wa nne kuwania nafasi kubwa kama hiyo kisiasa, lakini wa kwanza asiyekuwa mzungu, wa kwanza mwenye mchanganyiko wa rangi, wa kwanza wa Kiafrika na wa kwanza wa Asia Kusini. Kinachosisimua kwenye uteuzi huu ni kwamba unabadilisha mustakabali wa muonekano wa chama cha Democrat. Kamala Harris, ambaye mama yake aliingia Marekani kusomea shahada ya uzamifu kwenye masuala ya sayansi akitokea Tamil Nadu nchini India, na baba yake ni Mjamaika mwenye asili ya Afrika, amemshukuru Biden kwa uteuzi huo, akisema ni jambo la heshima kubwa kwake na kwamba atafanya kila awezalo kumsaidia. Christine Kamau, AFRICA Live.
Shirika la haki za kibinadamu linataka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhakikisha inafanya uchunguzi wa kina kuhusu mauaji ya wazi ya wanachama wanne wa chama cha siasa cha Rais Felix Tshisekedi. Uchunguzi huo unapaswa kuwa kamili, huru na usio na usawa na ufuate habari za kuaminika ambazo wengine bado wanakosekana uwezekano wa waathiriwa kutoweka kwa kutelekezwa.
Wachunguzi pia wanapaswa kufuata habari kwamba watu wote waliokufa walikuwa wamepelekwa kizuizini katika kituo cha jeshi huko katika mji wa kusini mwa Lubumbashi kufuatia maandamano mnamo Julai 9 mwaka huu. Mnamo Julai 8, wanachama wa rais wa zamani Joseph Kabila wa chama cha PPRD na chama cha siasa cha Tshisekedi cha Demokrasia na Maendeleo ya Jamii UDPS, wote wakiwa ni sehemu ya umoja wa Chama tawala kilikongamana katika mitaa ya Lubumbashi. Mnamo Julai 9, maandamano mengi yalifanyika katika miji kadhaa dhidi ya uteuzi wa mwenyekiti mpya wa tume ya uchaguzi. Vyanzo kadhaa vimethibitisha kuwa watu wasiopungua 16 walikamatwa na kushikiliwa katika kizuizi cha kijeshi kufuatia maandamano hayo huko Lubumbashi. Mnamo Julai 12, mwili wa Dodo Ntumba mwenye umri wa miaka 49 ulipatikana ukitiririshwa na maji katika mto wa Lubumbashi. Mnamo Julai 13, miili ya Madoche Matanda, Nerita Mpiana, wote wakiwa na umri wa miaka 18, ilipolea katika mto huo. Mnamo Agosti 3, wanafamilia wa Dani Kalambai mwenye umri wa miaka 29 walikuta mwili wake katika chumba cha kuhifadhia maiti karibu mwezi mmoja baada ya kumwona mara ya mwisho. Mashahidi waliambia shirika la haki za binadamu kwamba miili yote minne ilikuwa na athari ya kukatwa na kuumizwa ambayo inawezekana ilisababishwa na mateso mengi. Wote walikuwa wanachama wa chama cha Tshisekedi. Shirika la Human Rights Watch lilizihoji familia 39 za waathiriwa, wanachama wa vyama vya kisiasa, wanasheria, wanaharakati, maafisa wa serikali na wataalamu wa afya, usalama na vyanzo vya kimahakama. Vyanzo vilithibitisha kwamba waandamanaji wengine walishikiliwa katika kituo cha mahabusu cha kijeshi kufuatia maandamano hayo, lakini idadi halisi ya kile kilichotokea na kile kilichotokea kwao bado hakijulikani. Nikiripotia AFRICA Live, jina langu ni Farens Oluochinduko.
Hasira inazidi kuongezeka nchini Somalia wakati bunge likipanga kujadili mswada wa sheria ambayo itaruhusu ndoa za watoto mara baada ya kubalehe na kuruhusu ndoa za lazima ili mradi familia itoe ridhaa yake. Mswada huo unatajwa kuwa mabadiliko makubwa katika jitihada za mashirika ya kiraia za kuwasilisha pendekezo la sheria ya kuwalinda zaidi wanawake katika moja ya mataifa ya kihafidhina zaidi duniani. Jami Kiboi anaripoti zaidi kutoka Somalia.
Mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu vurugu za kingono katika maeneo ya migogoro, Pramila Patten, amesema mswada huo mpya wa makosa yanayohusiana na ngono utakuwa ni pigo katika mapambano dhidi ya ukatili wa kingono nchini Somalia na duniani kote na unapaswa kuondolewa haraka. Kulingana na tathmini ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2014-2015, zaidi ya asilimia 45 ya wasichana nchini Somalia tayari wameolewa katika umri mdogo wa chini ya miaka 18. Somalia ilikubaliana na Umoja wa Mataifa mwaka 2013 kuboresha sheria zake zinazohusiana na vurugu ya kingono, na baada ya miaka 5 ya juhudi, mswada wa makosa ya kingono uliidhinishwa na baraza la mawaziri na kutumwa bungeni. Mkuu wa ofisi za haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet alisema wiki hii kwamba mswada huo mpya unahatarisha kuhalalisha ndoa za utotoni miongoni mwa vitendo vingine vyenye kutia mashaka na lazima uzuiliwe kupitishwa. Mkuu huyo ameonya kwamba endapo utapitishwa itakuwa ni ishara mbaya kwa mataifa mengine katika ukanda huo. Maelfu ya raia nchini humo wameanza kusambaza malalamiko dhidi ya mswada huo kupitia mitandao ya kijamii. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia katika taarifa yake umeuelezea mswada huo usio na msingi na kulitaka bunge kuwasilisha tena mswada wa awali, ukiongeza kuwa utakuwa ni muhimu katika kuzuia na kuhalalisha makosa yote ya kingono. Nikiripotia AFRICA Live, mimi ni Njamio Kiboi.
Mamlaka ya Rwanda inasema kuwa ina wasiwasi kama Burundi itarejesha uhusiano na nchi yake baada ya rais mpya wa Burundi kusema kamwe hawatakuwa na uhusiano na nchi ambazo hazina msimamo kwa kile wanachosema.
Rais Evariste Ndayishimiye ameishtumu Rwanda kwa kuwateka nyara wakimbizi wa Burundi wapatao 72,000 ambao walikimbilia Rwanda wakati wa migogoro ya kisiasa mwaka wa 2015. Katika mkutano na waandishi wa habari, waziri wa mambo ya nje nchini Rwanda Vincent Biruta ameonyesha kutokubaliana na madai ya rais wa Burundi. Amesema kwamba Rwanda ni taifa la tatu ambalo lina wakimbizi wengi wa Burundi, hivyo hawawezi kuwaweka nyara kwa sababu hata wakimbizi wa nchi nyingine waliondoka. Bwana Biruta aliongeza kuwa Rwanda inataka uhusiano mzuri na majirani zake haswa Burundi, lakini hotuba ya rais wa Burundi inawapa wasiwasi. Tangu mwaka wa 2015, uhusiano wa Rwanda na rais wa zamani wa Burundi Pierre Nkurunziza haukuwa mzuri na hivyo kuathiri familia na shughuli za mpakani. Nikiripotia AFRICA Live, mimi ni Victor Nabiswa.
Raia wa Kenya wanaoishi katika mji wa Beirut, Lebanon, wameandamana nje ya ofisi za ubalozi wa Kenya nchini humo wakitaka kurudi nyumbani. Video na picha kadhaa zinazoonyesha maandamano ya Wakenya nje ya ofisi za ubalozi zimesambaa mitandaoni.
Wakenya hao ambao wengi ni wanawake wanaaminika kuwa ni wafanyikazi wa majumbani ambao wamepoteza ajira zao baada ya mlipuko. Video ambayo imewekwa mtandaoni wanasikika wakisema wanataka kurudi nyumbani. Balozi wa Kenya Kuwait Bi Halima Mohamud, ambaye anahusika na raia wa Kenya wanaoishi katika taifa la Lebanon, alinukuliwa na vyombo vya habari vya Kenya akisema kwamba Wakenya waliokwama huko watarejeshwa nyumbani. Amesema kwamba wanawasiliana na raia hao wa Kenya ili wajiandikishe wakati wakijaribu kushughulikia swala lao. Ameongezea kwamba tangu ndege za Kenya zianze kufanya kazi, tayari raia 30 wa Kenya wamerejeshwa kwa kupewa nyaraka sahihi za kusafiri. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Paulo Nzioki.
Uchumi wa Uingereza umekumbwa na pigo kubwa zaidi kurekodiwa kati ya mwezi Aprili na Juni, wakati ambapo kulikuwa na marufuku ya kutoka nje ili kuzuia maambukizi ya korona. Kipindi hicho kimelifanya taifa hilo kushuka kiuchumi rasmi.
Uchumi umeshuka kwa asilimia 20.4 ukilinganisha na miezi mitatu ya mwanzo ya mwaka huu. Maduka yamelazimika kufungwa wakati viwanda na vifaa vya ujenzi pia vikiwa havina soko. Hali hii imeisukuma Uingereza kwa mara ya kwanza kushuka kiuchumi tangu mwaka 2009. Ofisi ya Takwimu ya Taifa ONS zimesema uchumi unaweza kurudi katika hali yake mwezi Juni kwa kuwa serikali imeanza kupunguza masharti na mizunguko kuanza. Ndani ya mwezi hadi mwezi, uchumi umekuwa kwa asilimia 8.7 kwa mwezi Juni baada ya ongezeko la asilimia 1.8 mwezi Mei. Lakini mkuu wa tume ya taifa Bwana Jonathan Adhou alisema licha ya pato jumla la taifa kushuka mwezi Juni, bado ipo nyuma kwa kiwango cha 6 mwezi Februari kabla ya virusi vya korona havijapamba moto. Doreen Soita, AFRICA Live.
Sheria ya kutotoka nje ili kudhibiti maambukizi ya COVID-19 nchini Rwanda iliruhusu mpango mpya kwa wagonjwa wa saratani kupata dawa za kuwasaidia kwa kutumia ndege zisizo na marubani maarufu kama drones. Dennis Nyamwembe anasimulia zaidi.
Ndege hizo za kampuni ya Marekani ya Zipline zilianza kufanya kazi nchini Rwanda mwaka wa 2016 zikisaidia kupeleka damu na dawa katika maeneo ya vijiji vilivyotengwa na maeneo mengine. Lakini sasa zimeanza kuwahudumia wagonjwa wa saratani ambao maisha yao yangekuwa hatarini bila kumwona daktari. Ndege za kampuni ya Zipline hufanya safari zaidi ya 20 kwa siku kusambaza dawa katika vijiji vya mashariki ya Rwanda ambako ni vigumu kwa safari za gari. Ndege ikifika katika hospitali au zahanati, hudondosha kifurushi cha dawa kwa njia ya kielektroniki, kisha inarudi yenyewe katika kituo chake cha kupakia dawa nyingine. Hii ndiyo njia salama ambayo pia inapunguza urefu wa safari. Ndege hizo aina ya drone hutumia dakika 45 kwa safari ya masaa 6 ya kutumia gari. Kwa upande wao wagonjwa, mpango huu umeonekana kuwa wa neema kwao. Tangu mwezi wa Aprili, wagonjwa zaidi ya 270 wa kansa tayari wamesaidiwa kwa kufikishiwa dawa na drone. Nikiripotia AFRICA Live, mimi ni Dennis Nyamwembe.
Rais wa Namibia Hage Geingob amekataa kupokea fidia iliyotolewa na Ujerumani kwa ajili ya mauaji ya kimbari wakati wa ukoloni. Jeshi la Ujerumani liliua mamia ya maelfu ya watu wa jamii ya Herero na jamii ya Nama kati ya mwaka 1904 na mwaka 1908 wakati ghasia za kupinga ukoloni.
Inadaiwa kuwa asilimia 75 ya idadi ya watu wa Herero na nusu ya idadi ya watu wa Namibia waliuawa. Nchi hizo mbili zilianza majadiliano juu ya fidia ya kimbari tangu mwaka 2015 na tayari wamekuwa na mazungumzo mara 8 hadi sasa. Rais Geingob alikuwa anatoa muktasari wa majadiliano hayo kati ya timu ya majadiliano ya Namibia na wawakilishi kutoka Zaid Ngavirue. Fidia iliyotolewa sasa na serikali ya Jerumani bado haijakubaliwa na serikali ya Namibia. Aidha, hakukuwa na maelezo zaidi yaliyotolewa kufafanua uamuzi huo. Kulingana na taarifa ya serikali ya Namibia, Ujerumani imekubali kuomba radhi lakini imekataa kufikia maafikiano kati yao ya kuuguza majeraha walioyaacha. Ukurasa wa Twitter wa ofisi ya rais wa Namibia uliweka picha ya Rais Geingob na Ngavirue. Nikiripotia AFRICA Live, mimi ni Kai Eli.
Na sasa tuangazie habari za michezo na Peter Pinches.
Hujambo na karibu ni kufahamisha yanayojiri katika dirisha la uhamisho. Mimi ni Peter Pinches na hii ni AFRICA LIVE. Nahodha wa Wales Gareth Bale hataondoka Real Madrid msimu huu, na sasa mshambuliaji huyu wa kimataifa mwenye umri wa miaka 32 yuko tayari kusalia Real Madrid kwa miaka miwili kabla ya kuihamia klabu mpya. Aston Villa wanajiandaa kuweka dau la kumnunua mshambuliaji wa Brentford Ollie Watkins mwenye umri wa miaka 24. Watkins alisaidia Brentford kufika fainali ya mechi za mchujo za ligi ya Championship, kupoteza kwa mabao 2-1 mikononi mwa Fulham. Na kiungo wakati wa Manchester City Muhispania David Silva alijiunga na Lazio, hiyo ni baada ya nyota huyu kuondoka ugani Etihad. Klabu ya West Brom Albion, Leeds na Fulham zilizopandishwa daraja katika ligi ya Premier msimu wa mwaka 2020-2021 zinawania kumsajili winga Ryan Fraser kutoka Bournemouth kwa uhamisho wa bure. Na Chelsea wanapania kuiuzia AC Milan kiungo wao wakati Mfaransa Timo Bakayoko, na tayari wamepunguza bei yake ili kufanikisha mpango huo. Kwingineko, Real Madrid hawana mpango wa kumwachilia kiungo wao wakati Dani Ceballos mwenye umri wa miaka 24 alichezea Arsenal msimu jana kwa mkopo. Ugani King Power Leicester City wameonyesha nia kutaka kumnunua winga wa Burnley Dwight McNeil, huku Kelechi Iheanacho akimezewa mate na Fenerbahce ya Uturuki. Mjini London, West Ham wamefanya mazungumzo kuhusu mkataba mpya ambao utamfanya mshambuliaji Michail Antonio kuwa mmoja wa wachezaji wanaolipwa donge nono. Mshambuliaji wa Lazio Ciro Immobile anadai kuwa Newcastle iliwasiliana na ajenti wake kujadili uwezekano wake kuhamia ligi ya Premier. Mtaliano huyu wa miaka 30 hata hivyo ameahidi hataondoka Lazio. Na klabu mbili za ligi ya Premier na moja ya Bundesliga zinamtaka mchezaji nyota wa Arsenal Ainsley Maitland-Niles, nayo Manchester United inamlenga mshambuliaji wa Barcelona Mfaransa Ousmane Dembele iwapo atamkosa Jadon Sancho kutoka Borussia Dortmund. Ni hayo tu kutoka meza ya michezo ya AFRICA LIVE. Mimi ni Peter Pinches.
Shukran sana Peter Pinches kwa habari za michezo. Kabla ya kuhitimisha matangazo hayo, Michael Kwena anakusomea habari za Afrika.
Mozambique. Jeshi la Msumbiji limesema kwamba mapigano yanaendelea kukomboa bandari muhimu ya Makombe ya Praia, huku ripoti zikisema kwamba makundi ya wapiganaji wa Kiislamu yameiteka bandari hiyo. Jeshi limesema kwamba mashambulizi yanaendelea kushinda nguvu wapiganaji hao wanaotumia makazi ya sehemu hiyo kama kinga. Makabiliano yameripotiwa katika siku chache zilizopita kati ya wanajeshi wa serikali na kundi wapiganaji katika bandari kaskazini mwa Msumbiji ambako kuna utajiri wa gesi. Katika miezi za hivi karibuni, kundi la wapiganaji linaloripotiwa kuwa na uhusiano wa kundi la Islamic State limeteka nyara miji kadhaa na kusababisha maelfu ya watu kutoroka makwao. Tanzania imesema kwamba itaanza mashambulizi dhidi ya wapiganaji hao katika msitu unaopakana na Msumbiji. Nairobi. Naibu Rais wa Kenya William Ruto amesema hatishi na watu wenye ushawishi mkubwa wa kuamua ni nani atakuwa rais ifikiapo mwaka 2022. Naibu huyo wa rais amesisitiza azma yake ya kuingia Ikulu bado ingalipo. Katika siku za hivi majuzi kumekuwepo na ubabe wa kisiasa baina ya kambi ya upinzani na chama tawala cha Jubilee kuhusu siasa za mwaka 2022, huku baadhi ya viongozi wa chama tawala wakidai kuwa watamuunga mkono kinara upinzani kuingia Ikulu na wala si naibu wa rais. Liberia. Afisa wa ngazi wa juu wa jeshi la Marekani amesema kwamba jeshi la Iran limezuia kwa muda meli ya mafuta yenye bendera ya Liberia kwenye mlango wa bahari ya Hormuz wakati mzozo kati ya Tehran na Marekani ukiendelea. Jeshi la Marekani limetoa video inaonyesha kile kinachoonekana kama wanajeshi maalum wakishuka kutoka kwenye helikopta hadi katika meli ya MT Wheeler ambayo mara ya mwisho ilionekana katika pwani ya mashariki ya Umoja wa Falme za Kiarabu karibu na mji wa Khorfakkan. Afisa wa jeshi la Marekani amesema kwamba jeshi la Iran limeishikilia meli hiyo kwa saa 5 kabla ya kuiachilia. Nahodha wa meli hiyo na mabaharia wake hawakuomba msaada wa aina yoyote wakati waliposhikwa na hata baadaye. Afisa huyo wa jeshi la Marekani hakusema sababu ya Iran kuteka meli hiyo na Iran haijasema lolote kuhusu tukio hilo. Mogadishu. Watu 8 wameuawa katika makabiliano ya risasi baada ya watu wanaoshukiwa kuwa wafungwa Al-Shabaab kujaribu kutoroka kutoka gereza moja katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Watu 8 wakiwemo polisi 4 na wanamgambo 4 wameuawa katika makabiliano ya risasi baada ya watu wanaoshukiwa kuwa wafungwa Al-Shabaab kujaribu kutoroka kutoka gereza moja katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Polisi imesema siku ya Jumatatu kuwa wanamgambo hao walichukua bunduki kutoka kwa walinzi wa gereza na kuanza kufyatua risasi kiholela. Na hatimaye Dar es Salaam. Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA imesema hakuna kituo chochote cha utangazaji nchini humo kilichozuiwa kurusha matangazo ya vituo vya nje ikisema marekebisho hayo yanalenga kuhakikisha weledi wa vipindi na habari. Katika taarifa yake kwa umma, TCRA imesema ina dhamana ya kusimamia sekta ya utangazaji pamoja na sekta nyingine za mawasiliano, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa vituo vya utangazaji vinazingatia weledi wa vipindi na habari au matukio yanayorushwa na vituo vyao. TCRA imeongeza kwamba inatumia kanuni zinazosimamia sekta pamoja na kutoa leseni zilizo na masharti ya jinsi ya kutoa huduma ya utangazaji nchini humo.
Shukran sana kwa kutegea Africa Live. Tumefika mwisho wa matangazo yetu usiku wa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo ya leo, nasema asante sana kwa kutegea. Mimi ni Chris Sambu, kwa heri, nishaondoka.